Habari gani? Jina langu ni Dr. Khadija Mbeneka Ali Basambe, ama Daktari Mbeneka Kenya. Ni furaha yangu tena kuwa hapa katika video, ila nimekaa muda mrefu bila kufanya video. Mtanisamehe kwa hilo. Leo nimekuja kujibu swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza katika mitandao yangu, na haswa katika nchi ya Tanzania ambayo sasa imeidhinisha mambo ya kudungwa ile vaccine ya corona katika nchi hiyo. Kwa hivyo watu wameuliza, je, mtu akiwa mjamzito anaweza dungwa? Nimekuwa nikiona maswali mengi pia katika wenzangu ambao wakati wanafanya kazi hospitalini ambao wamekuwa wakiniuliza kama hiyo chanjo ya corona kama inastahili katika mwanamke ambaye ni mjamzito. Kwa hivyo kusema kweli hii vaccine haijasomwa kikamilifu katika wanawake walio na mimba, lakini kulingana na venye hiyo chanjo ilivyotengenezwa, hakuna jambo la kuogofya. Hakuna jambo ambalo kisayansi unaweza sema kwamba inaweza sababisha madhara katika mimba. Type yake inaitwa mRNA vaccine, ambayo sio kwamba unadungwa ile virus ikiwa hai, la hasha, unadungwa tu chembe chembe ambayo inafunika ile virus, ama ile tunaita surface protein kwa kizungu, ambayo inafanya mwili wako uone ni kama uko na huo ugonjwa ili itengeneze viini vya kupambana na huo ugonjwa na viwe tayari katika mwili. Kwa hivyo kulingana na sayansi haina jambo la kuogofya. Na kama ile flu vaccine ambayo inadungwa sana na inadungwa sana sana kwa wanawake walio wajawazito, ni mfano wa chanjo ambayo imetengenezwa na mbinu ambayo ni kama hiyo hiyo. Lakini kusema kweli tunasema kwamba mwanamke ambaye ni mjamzito akija kupokea chanjo asifukuzwe wala asinyimwe chanjo hiyo. Haswa haswa inahimizwa. Okay, kwanza ni vizuri kujua kwamba chanjo hii, kudunga chanjo hii inategemea na jinsi mgonjwa amefikiria. Kwa hivyo ni jukumu la mgonjwa kufikiria na kuona kama anahitaji ama hahitaji. Kwa hivyo kama unaona hauhitaji ama unaona unaogopa itakuletea madhara, basi ni haki yako kukataa kudungwa kama wewe ni mjamzito. Lakini inahimizwa sana kwa wanawake ambao wako na magonjwa ambayo yanaweza wapatia ugonjwa ambao unaweza hata hatarisha maisha yao wa corona. Sababu unajua corona inaweza kushika ukiwa uko na ugonjwa tu mdogo ambao sio mgonjwa wa kuhatarisha maisha, ama corona inaweza kushika na ikakuletea madhara zaidi mpaka ikachukua maisha yako. Kwa hivyo wanawake ambao kwa mfano wako na magonjwa ambayo yanaweza leta hadhara ya corona kama vile ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa sukari na hata pia ugonjwa wa sukari ya mimba, wanaambiwa kwamba wajihadhari sana na waweze kuchukua chanjo. Ama wanawake ambao ni wajawazito na ni madaktari ama ni wauguzi wanafanya kazi katika hospitali na wanaweza pata huu ugonjwa kwa haraka. Kwa hivyo wanahimizwa waweze kudungwa hii vaccine. Na wengine wakaniuliza ni side effects gani ama kuna kuwa na hatari gani ukidungwa hii mjamzito. Hatari kwa mtoto hakuna, na wanawake wamedungwa zaidi ya wanawake tuseme 500,000 kulingana na vituo tofauti tofauti katika nchi za nje, na hakuna hata mwanamke mmoja aliye na mimba ambaye ameonekana kuwa na madhara. Madhara ni kama tu kule kuwa na joto kwa mwili ama kuwa unaumwa na viungo, na ukishikwa na haya unakubaliwa kabisa kudungwa ama kukunywa dawa ile ya paracetamol ambayo haina madhara kwa mtoto. Ila tu uwe makini usiwe na joto jingi katika mwili ambayo inaweza dhuru ile mimba. Kwa hivyo kunywa paracetamol na utakuwa salama. Wengine wakaniuliza maswali wakasema, je, hii vaccine sana sana iliyo katika nchi za East Africa ile inaitwa AstraZeneca vaccine, wakauliza kama inaweza fanya, kumekuwa na misukosuko kwamba inaweza fanya mtu akakuwa na kule kuganda kwa mwili, kuganda kwa damu kwa mwili ambayo inaweza chukua maisha yako. Kusema kweli, kuganda huku kumeonekana tu katika watu wachache sana kwa milioni 1 ambao wanadungwa hiyo vaccine. Na imesemekana kwamba katika mimba hii hatari sio zaidi kuliko ya watu wa kawaida, kwa hivyo hakuna hatari ya kuongezeka. Lakini kama uko na uoga, unaweza ongea na daktari wako akakuanzishia labda dawa ya aspirin ambayo inaweza kuzuia na hiyo. Lakini ni watu wachache sana. Kulingana na utaalamu uliofanywa hivi karibuni, ilionekana ni watu 4 tu kwa watu milioni ambao wanaweza shikwa na huo kuganda kwa damu. Mwingine akaniuliza, je, iko na manufaa gani kudungwa hii vaccine katika mimba? Kwanza, Mimba inajulikana, mimba sana sana katika ile miezi ya tatu ya mwisho, ile tunaita third trimester, inasemekana kuwa wakati hatari sana wa kushikwa na corona na unaweza pia poteza maisha yako. Kwa hivyo ukiwa na chanjo katika mwili inakuzuia kupata haya madhara ya ugonjwa ambayo yatakuwa very severe katika mwili wako. Namba pili, inazuia changamoto za corona kwa mtoto. Kwa hivyo unaweza shikwa na corona ikakuletea joto jingi, kuumwa, ukajifungua mtoto kabla hajafikia. Kwa hivyo ukiwa na vaccine inakuzuia kupata hizi hadhara za corona. Mwingine akaniuliza, je, hii vaccine inaweza dungwa wakati, ni wakati gani bora katika mimba kudungwa vaccine? Wataalamu wengi wanasema udungwe hii vaccine baada ya kukamilisha ile miezi mitatu ya kwanza. Kwa maana hii miezi ya kwanza ya tatu ndio miezi muhimu sana katika kule kuumba ama kule kuumbwa kwa mtoto. Kwa hivyo ukidungwa kutoka ile 13 weeks ama ile tunaita second trimester iko salama. Kwa hivyo kama unaweza jaribu usidungwe katika hiyo miezi ya kwanza ya tatu, udungwe katika mwezi wa 4 kuendelea. Mwingine akaniuliza, je, na mwanamke anayenyonyesha kuna hatari yoyote? La hasha. Haina hatari kabisa katika mwanamke ambaye anayenyonyesha na ni salama kabisa kuwa kudungwa chanjo kama bado unanyonyesha. Mwingine akaniuliza, na kwa mtoto kuna madhara gani? Mtoto ambaye ako kwa tumbo hakuna madhara, ila mtoto tu atapata zile kinga za hiyo chanjo, ila ile siku zake za kwanza atakuwa na ile kinga dhidi ya corona. Mwingine akaniuliza, na ni kweli kwamba hii chanjo inaleta mtu kuwa na ile tunaita infertility, yani kutokupata watoto? La hasha, hakuna kisayansi, hakuna jambo la kueleza ama la kuunganisha hii chanjo na ukosefu wa watoto. Hakuna kabisa. Lakini muhimu sana kuzingatia kwamba hii chanjo mtu nafaa kuwa maamuzi yake mwenyewe, sababu hakuna utaalamu ama hakuna ile research zimefanywa katika wanawake wako na mimba, lakini kisayansi hakuna jambo la kuelezea hatari ya hii vaccine katika mimba. Ni salama. Sana sana kama uko katika hatari, ufikirie uone utachagua either kudungwa hii chanjo na uwe na uoga kidogo, ama utachagua kupata ugonjwa hatari sana sana katika miezi mitatu ya mimba ambayo inaweza poteza maisha yako. Asante sana, na kama una maswali jaribu uliza katika hii comment section ama niandikie ujumbe katika email mbenekakhadija@gmail.com. Asante sana na tuzidi kuungana pamoja.